Tunaendelea tena na darasa letu la kumjua Mungu. Tulianza pale asubuhi tukieleza aina fulani ya upotovu ulio kwenye imani ya Usabato na tukaeleza vipengele vinne, na sasa tunakwenda katika kipengele cha tano. Vipengele ambavyo tulianza navyo, cha kwanza kilikuwa kinaelezea mwanzilishi wa imani ya Usabato. Tulianza hapo mwanzilishi wa imani ya Usabato, na tuliona jinsi ambavyo mwanzilishi ambaye anaitwa William Miller, ambaye ndiye alianzisha imani hiyo, na baada ya kumshinda akaachana na imani hiyo. Hatimaye wafuasi wake ambao walikuwa wanajulikana kwa jina la Millerites, miongoni mwa wanafunzi hao walikuwa wanaitwa Ellen G. White, ambaye ni kama ndiyo anatafsirika ndiye mwanzilishi wa Usabato, lakini sio kweli. Mwanzilishi wa Usabato ni William Miller, na ilifika hatua akaachana na Usabato mara baada ya kutabiri kurudi kwa Yesu Kristo mwaka 1883, Machi na Oktoba, kati ya Machi na Oktoba. Kwa hiyo hatimaye Yesu Kristo akurudi mara ya kwanza, mara ya pili akasema alipiga mahesabu vibaya. Kwa Yesu angerudi mwaka 1884 Machi, kati ya Machi na Oktoba Yesu Kristo angekuwa tayari amekwisha rudi. Baada ya kupitia vipengele kadhaa kadhaa, sasa tunakwenda katika kipengele cha tano. Nikurudishe nyuma kidogo ili tukumbuke vipengele ambavyo tulianza navyo. Kipengele cha kwanza ndio hicho ambacho tayari nimekwisha kusema, mwanzilishi wa Usabato ni nani? Kipengele cha pili, nini maana neno Sabato? Kipengele cha tatu, aina za Sabato katika Agano la Kale. Kipengele cha nne, mwanzo wa agizo la kushika Sabato, na kipengele cha tano ambacho sasa tunaendelea nacho, masharti ya kuitendea kazi Sabato ya Agano la Kale. Masharti ya kuitendea kazi Sabato ya Agano la Kale. Kila mtu ambaye anasema ni msabato leo au anasema anaishika Sabato leo hana budi kuzingatia haya kwamba katika Torati au katika sheria ya Musa, sheria yoyote, ulipokuwa umepewa sheria 100 kwa mfano au sheria 50 kwa mfano, alafu ukavunja sheria moja, unahesabika umevunja zote. Na kwa sababu hiyo, kama mtu alivunja sheria ya kushika Sabato, maana yake alihesabika amevunja sheria zote. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 sasa mpaka mstari wa 11. Yakobo 2:10 mpaka 11. Maana mtu yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Katika sheria mtu ulipokuwa umevunja sheria moja, ulihesabika umevunja sheria yote. Na kwa msingi huu sasa, kila mmoja ambaye anasema ni msabato leo hana budi kuzingatia mambo hayo. Kama utajihesabu wewe ni msabato wa kweli, alafu utaendelea utaivunja Sabato na kusema sheria nyingine unazishika, utahesabika hakuna sheria yoyote ambayo umeweza kuishika. Sasa twende tuangalie sheria mbalimbali ili tuweze kupima, tuweze kuangalia masharti ya kuitendea kazi Sabato. Sheria ya kwanza au sharti la kwanza, mtu aliruhusiwa kutembea mwendo gani? Nataka tuangalie katika masharti ya kuishika Sabato, mtu aliruhusiwa kutembea, mtu aliruhusiwa kufanya kazi siku ya Sabato kabla ya kwenda katika safari. Je, mtu aliruhusiwa kufanya kazi siku ya Sabato? Kwa namna yoyote, kwa sababu yoyote, hata kama sababu yenyewe ni inayokupelekea kuweza kufa, kwa namna yoyote haukuruhusiwa kuweza kuivunja Sabato. Na kama ulifanya kazi, kumbuka sheria ya Sabato, ulitakiwa usifanye kazi ya namna yoyote, hata kama ulikuwa na njaa ya kufa, hakuna kupika. Hata kama ulikuwa na njaa ya viwango vyovyote, hakuna kufanya kazi kama kufa na ufe. Na sababu yoyote haikuweza kukubaliwa. Kwamba una mgonjwa sijui unapeleka hospitali, haikukubaliwa. Kwamba sijui una mtoto mdogo analia njaa, haikukubaliwa.
Na mtu yeyote ambaye alifanya kazi siku ya Sabato, hukumu ilikuwa ni kifo, hata kama alikuwa anasikia njaa, hata kama mtoto wake alikuwa analia njaa, hukumu yake ilikuwa ni kifo. Hesabu sura ya 15 mstari wa 32 mpaka mstari wa 36. Hesabu 15:32 mpaka 36. Kisha wakati wana wa Israeli walipokuwapo jangwani, wakaona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Kimsingi kuni kazi yake ni moja tu. Kazi ya kuni ni kupikia. Huwezi kusema kuni kazi yake ni kujengea, au kuni kazi yake ni kufanya biashara, kwa sababu walikuwa jangwani, walikuwa wako wenyewe, walikuwa wanafanya biashara na nani? Hakuna pesa, hakuna chochote. Kwa hiyo kuni ilikuwa kazi yake ni kwenda kupika. Kwa hiyo dhumuni la kwenda kuokota kuni ilikuwa kwenda kupika kwa sababu ya njaa, kwa sababu ilikuwa ni njaa. Aha. Kisha wakati wana wa Israeli walipokuwapo jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Hao waliomuona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni, maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa. Mkutano wote watampiga kwa mawe huyo huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Unaona, mtu huyu anapigwa mawe, anauawa. Kwa nini anauawa? Kwa sababu ya kosa la kuokota kuni. Sababu ilikuwa ni njema, bila shaka aliokota kuni ili aende akapike, kwa sababu inawezekana na watoto wana njaa, inawezekana yeye mwenyewe alikuwa na njaa, lakini sababu hiyo ilikuwa haina maana yote. Angalia viwango hivyo. Leo unasema wewe unashika Sabato, leo wewe unasema ni Msabato, lakini pamoja na Msabato unachukua unaenda kununua mkaa. Mkaa kwa lugha ya leo ndio kuni zile zile tu, ndio kuni za nyakati hizo, kwa lugha leo ndio mkaa. Kuni za nyakati hizo kwa lugha leo kwenda kuchukua gesi, mtungi wa gesi. Kuni za nyakati hiyo kwenda kuchukua jiko ili uweze kupika. Hakuna sababu yoyote ilimruhusu mtu kuweza kufanya kazi yoyote ilihesabika ni kuvunja Sabato. Swali, wewe je, haupiki siku ya Sabato? Wewe je, wewe ni kununua mkaa siku ya Sabato? Wewe je, siku ya Sabato haupikii watoto chakula? Haupashi chakula moto? Hata kama ulipika jana, kupasha ni kufanya kazi. Kama unafanya kazi, maana yake umevunja Sabato. Hauna sababu yoyote ya kujiendelea kujiita Msabato na umeshavunja sheria zote, kwa sababu yeye aliyejikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Sheria ya pili, mtu aliruhusiwa kutembea mwendo gani? Mtu aliruhusiwa kutembea mwendo unaoitwa mwendo wa Sabato. Mwendo wa Sabato ulikuwa ni chini kidogo ya maili moja, ambao urefu wake katika ramani ya Israeli ilikuwa ni kama kutoka Yerusalemu kuelekea Bithania, kutoka Bithania kuelekea Yerusalemu, kutoka Yerusalemu kuelekea Bithania, ambayo ilikuwa kidogo. Huo ndio ulikuwa unaitwa mwendo wa Sabato. Mwendo wa Sabato ambao ni urefu wake ni kutoka Bithania kwenda Yerusalemu, ambao ilikuwa ni chini kidogo ya maili moja. Luka sura 24 mstari wa 50 mpaka mstari wa 52. Akaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu, wenye furaha kuu. Kwa hiyo wanarudi Yerusalemu, na huu mwendo wa kwenda Yerusalemu, Yesu alikuitaje? Yesu alikuitaje huu mwendo kwenda Yerusalemu? Biblia inaita ni mwendo gani? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka Bethania, maana yake kwenda Yerusalemu. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Kwa kuna mwendo unaitwa mwendo wa Sabato ambao urefu wake ulikuwa chini kidogo ya maili moja. Maana yake ni kwamba kisheria ya kushika Sabato ulitakiwa usivuke mwendo huo. Ukivuka mwendo unaoitwa mwendo wa Sabato unahesabika umevunja Sabato. Swali la kukuuliza, wengine wanaishi Mbagala, wanaishi Mbagala za Kiemu, wanaenda kusali Kongowe, ni zaidi ya maili moja, tayari umevunja Sabato. Hata kama sababu ni njema, haikutazamiwa kwamba sababu iwe njema au mbaya, tayari umekwisha kuvunja Sabato. Wengine Wanaishi Mbagala wanaenda kusali Kariakoo, wengine wanaishi Gongo la Mboto, wengine wanaishi sijui Mwanza mjini anaenda kusali kijijini, wengine wanaishi Mbeya mjini anaenda kusali sehemu za mbali zaidi ya mwendo wa maili moja. Wewe umevunja Sabato, wala huwezi kuhesabika kwamba ni msabato. Na kumbuka kiwango hiko cha kuvunja Sabato, wasabato wenzako wanatakiwa kupiga mawe mpaka kufa, na hao wasipokupiga mawe mpaka kufa, na wao wameivunja Sabato, kwa sababu ukivunja sheria moja umekosa yote. Ndiyo kanuni. Mwanamke yule alipigwa mawe mpaka kufa kwa kesi ya kutafuta nini? Kutafuta kuni ili aende akapike, si vinginevyo. Umeweza kuona sababu hizo. Hizo ni sababu au masharti ya kuitendea kazi Sabato ya Agano la Kale. Hilo linatuleta sasa katika kipengele cha 5 kinachosema ahadi ya kuikomesha Sabato. Mungu alijua mapema kwamba sheria ilikuwa ni kiongozi kumleta mtu huyo anayeshika sheria, kumleta kwa Kristo Yesu. Agano la Kale, sheria ya kushika Sabato ilikuwa ni mfano wa Sabato ya rohoni ambayo ililetwa na Yesu Kristo. Kwa ilikuwa sio sheria ya kudumu. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Naweza kutosha. Kwa hiyo mara baada ya kufahamu habari ya Sabato, Sabato ilikuwa ni kitu kiko kwenye sheria, na sheria hiyo ilikuwa ni temporary, ilikuwa ni sio sheria ya kudumu, ilikuwa na lengo la kumsogeza mtu kumleta kwa Yesu Kristo. Sasa sheria zote za Agano la Kale, Yesu Kristo alipokuja, ziko nyingine alizikaza zaidi, ziko nyingine alizilegeza. Mfano sura 20 mstari wa 14, sheria inasema usizini. Yesu akaja akaikazia hiyo katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 mpaka 28 akaikazia. Na ziko sheria nyingine alizivunja. Kwa mfano Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 10. Ili mtu asamehewe dhambi alitakiwa kondoo yule, ishara ya kuhamisha dhambi zake kutoka kwake kwenda kwa yule kondoo, alafu kondoo anapata hukumu ambaye alistahili yule mwenye dhambi. Yesu Kristo anapokuja, yeye anajitambulisha kama, anatambulishwa kama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Leo hatuchinji tena. Leo mwana kondoo amekwisha kuchinja Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 na mstari wa 35. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 na mstari wa 35 mpaka 36. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Aichukue dhambi ya ulimwengu. Mstari wa 35 mpaka 36. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo ziko sheria katika Agano la Kale zilikuwa zinamtabiri tu Yesu Kristo. Agano la Kale mtu alikuwa anachukua kondoo, anampeleka kwa kuhani, anamchinja, na kondoo yule alikuwa anamtabiri kondoo halisi atakayekuja, yani Yesu Kristo ambaye alikuja kuchinjwa pale msalabani, alikuja kufa pale msalabani. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6, Biblia inasema, na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizokuwa katika dunia yote. Wakorintho wa kwanza sura ya 5, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Kwa hiyo Kristo akatolewa sadaka, akatolewa sadaka. Sheria ya Agano la Kale sasa inakufa, ile ya kutoa sadaka za kondoo wa kawaida. Tunatoa sadaka sasa Sadaka imekwisha kutolewa ambayo ni Yesu Kristo. Sasa Mungu katika Agano la Kale alikwisha ahidi kwamba atakuja kuikomesha Sabato. Atakuja kuikomesha Sabato. Katika mfumo wa sheria ambao kimsingi ndio wamekopi kutoka katika Biblia, ikiwepo mwaka 1950, alafu ikaja nyingine tofauti na sheria hiyo mwaka 1960. Sheria ya mwaka 1950 inaachwa, inashikwa sheria ya mwaka 1960. Miaka ya 70 kwa mfano, kulikuwa na sheria katika nchi yetu ya Tanzania kwamba binti aliruhusiwa kuolewa chini ya umri wa miaka 18 kwa ruhusa ya wazazi wake. Lakini ikatengenezwa sheria nyingine mwaka 2009 kwamba mtu mwenye umri chini ya miaka 18 anahesabika ni mtoto, na hivyo hata wazazi watoe ruhusa ihesabiki kwamba ni sheria. Sasa Mungu wetu yeye ndiyo chimbuko la kufanya sheria. Katika Isaya sura 33 mstari wa 22 anatajwa yeye ndiye mfanya sheria, yeye ndiye mtengeneza sheria. Na mtengeneza sheria kama ilivyo bunge, bunge nalo linatengeneza sheria, lina haki ya kuiweka sheria na lina haki ya kuiondoa sheria. Kwa hiyo Mungu aliyeweka siku ya Sabato kwamba watu waifuate siku ya Sabato, watu wapumzike siku ya Sabato, ndiyo Mungu huyo huyo ameahidi kuja kuikomesha Sabato. Hosea sura ya 2, andiko hili ni la muhimu sana kwako msabato ambao ulijui, na wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa na swala la usabato, sikiliza andiko hili. Hosea sura ya 2 mstari wa 11. Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake. Narudia tena, nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake. Mungu anaahidi atazikomesha hizo, atakomesha sikukuu zake na sabato zake. Anaposema sabato zake, maana yake ni nyingi. Tulijifunza hapo nyuma, kuna sabato za aina kadhaa. Kuna sabato ya siku ya saba ambayo ni mara moja kwa juma. Kuna sabato ya siku ya kwanza ambayo ni siku ya Jumapili. Kuna sabato ya siku ya 8 ambayo definitely ni siku ya Jumapili. Na kuna sabato ya mwaka mzima, kukaa nchi nzima haifanyi kazi, hailimwi. Mungu anasema atazikomesha sabato zake. Maana yake sabato zote hizo Mungu anaahidi kuzikomesha. Na kwa kuwa ndiye Mungu anaahidi kuzikomesha, twende sasa tukaangalie ni wapi Mungu alipozikomesha na alizikomeshaje. Wakati Mungu anasema atazikomesha furaha hizo zake, atakomesha sabato zake, Mungu huyo wakati anazungumza hayo aliongea wakati yuko mbinguni. Mungu huyo wakati anaongea wakati yuko mbinguni aliahidi kushuka duniani. Mika sura ya kwanza mstari wa 2 na mstari wa 3. Mika sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 3, Biblia inasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni dunia na vyote vilivyomo, Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipo inuka. Mungu anaahidi yule aliyesema kule mbinguni, aliyezungumza kwamba atazikomesha sabato, huyo Mungu sasa akaamua kushuka duniani. Na anaposhuka sasa duniani, ameshuka katika umbile la kibinadamu. Na Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 inazungumza, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu. Akaja katika umbile la kibinadamu. Wafilipi 2:5 mstari wa 8 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyokuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akafaa akatwaa mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Warumi 9:5, mababu ni wao na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndiye Mungu, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Warumi 9, mababu ni wao na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Mungu alikuja katika umbile la kibinadamu. Yule Mungu aliyesema Ataikomesha Sabato. Sasa amekuja mwenyewe. Sasa anakuja kutimiza ahadi ya kuikomesha Sabato. Anakomeshaje? Yohana sura ya 5 sasa mstari wa 2. Anaivunjaje? Anavunjaje Sabato? Alisema ataikomesha, maana yake ataivunja Sabato. Yohana sasa sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9. Inabidi tusome, maelezo ni marefu kidogo. Aha, maelezo ni marefu kidogo. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethsaida, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu,